Usirudie kwa wapi? Njoo.
Wapendwa wote mliokoka, Mungu awabariki sana.
Huna mtoto wewe? Njoo.
Ninawasihi sana kwa ajili ya jina la Yesu mliolipokea. Iko neema katika jina hili. Pale unapolitumia jina hili umeokoka, magonjwa yanapona, viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona.
Njoo na wewe huko.
Ni jina lenye mamlaka, wachawi wanakimbia, vipofu wanaona, maajabu.
Ukiona una sababu ya kupata mtoto alafu wanazuia, njoo.
Jina ni Yesu.
Zito wakaharibiwa, leo na wafuata. Leo ni wale wanarudi leo. Wanarudi. Nasema wanarudi. Wanarudi. Nawarudisha hao. Nawarudisha.
Hamtatoa kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Nasema nawarudisha.
Leo watoto leo watoto.
Yaani leo ni kitu, ni siku nyingine. Unasikia? Leo ni siku, mwambie jirani leo ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine. Na hata kama ulikuwa na neno la msamaha kwako kwamba wasiishi na waishi, mimi nasema hatutaki kukaa kwenye mateso. Hapana. Unajua wakati fulani tunapoongelea kuhusu habari ya huyu Yesu, miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa pili.
Ya, ulipopima wakasemaje?
Mimi sijapima, nilijifungua kwa operation, mtoto wangu akafariki.
Akafariki. Ya, sababu ilikuwa nini?
Nisema nilichelewesha.
Anasema ulichelewesha.
Nje ilikuwa ni
Ya, unarudishiwa mtoto wako. Unasikia? Unarudishiwa nini? Mtoto wako. Mtoto wako nakurudishia muda huu. Unarudishiwa mtoto wako sahihi. Unarudishiwa mtoto wako. Na sio kesho, muda huu. Mtoto wako anarudi. Na ujue kabisa ule mtoto, ujue kabisa alikuwa ni wa jinsia gani. Unapokwenda kupata ujauzito sasa hivi utajifungua mtoto wako. Unajua ile nafsi ya mtoto wako haijapotea. Wamepoteza mwili. Na huyu mtoto kabisa unaona kabisa katika ulimwengu wa roho anakuja na huyu dada ananyonyesha. Yupo. Maana muona kabisa yupo. Yupo kabisa. Na mngejua siri, nitakuja niwafundishe siri ya mtu anayekuwa mjamzito wanamuoneje kwenye ulimwengu wa roho. Na ningekwambia kwa nini watu wengi sasa wanamiminika kwenye vibanda vya kula chips. Ningekwambia siri ya mtoto wako. Unaambia kwamba mayai yanaishia wapi? Kwa ninyi mko sehemu moja tu, muangalie kwenye ulimwengu wa roho. Kile mnachokipenda hapa duniani na wao kule kwenye ulimwengu utakuta anasema tunahitaji damu ya mtoto mchanga. Damu ni nini? Kafara ile ni nini? Ndio maana unafika mahali hapa, jamani, toa sadaka. Unaona kama sisi wachungaji ni kama tunahitaji hivyo vitu. No, hatuhitaji. Tunataka ufunguliwe. Wale wanapo
Kuanzia sasa mtoto wako anarudishwa. Nyanyuka. Nimekuwa. Ya. Okay. Kuanzia sasa mishipa ya uzazi iungwe kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaiunganisha mishipa ya uzazi. Naam, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakiponya kizazi chako. Kwa wakati huu umekuwa mzima. Amen. Njoo. Naomba achia mkono. Kuanzia sasa waliweza akachukua siku zako akazifunga. Muda huu nazifungua. Siku zako nazifungua leo. Ili kizazi walichonena kwamba kimesinyaa kianze kurudishwa. Nakirudisha. Nakirudisha. Mshika. Nakirudisha. Nakirudisha. The mighty name of Jesus. Nakirudisha kizazi. Narudisha hata siku zake, narudisha, narudisha. Walifunga siku zake, leo nazifungua. Iliyokatwa naiunganisha. Mirija ya uzazi naiunganisha kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaondoa kabisa kila vitu vinavyotembea kwenye mwili na viteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naharibu kila kitu ambacho kinatembea kwenye mwili. I command the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Out! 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 The name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu inaharibu kabisa vidudu ambavyo vinatembea kwenye mwili, ambavyo vimesababisha kushika mfuko wa uzazi. Kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea, una nafasi ndani yake. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema na wanyonga yenye nguvu ya kuzimu. Sema tena. Mwambie msiishi ndani yake. Sema kizazi chake kinakuwa hai. Mapooza yanayoondoa. Mapooza yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na yafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. Kuanzia sasa ninakifungua kizazi chako leo, na kila utasa walionena ninaufuta kwa jina la Yesu Kristo, na kila roho ya kuzimu na maumivu katika tumbo yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ni ya thamani, pokea uzima in Jesus name. Amen. Wewe ni mfalme Yesu. Inaondoa kabisa mapooza katika kizazi, na vile vyote walivyotamka kwamba haiwezekani kuwa na watoto, leo ninafuta, na kila vitu ambavyo vinatembea kwenye mwili huu navifuta sahihi kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. I command the name of Jesus Christ. Na ninafuata katika ulimwengu wa roho na wakamata wale wote walioshika kizazi chake kwenye mwili, na wafuata na kuwanyonga kwa damu ya Yesu. Hebu sema na wanyonga na ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema warudishe kizazi sahihi. Sema rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo wa kuzimu unayekunywa damu yake, sema kufa. Sema tena, sema teketea kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Pigia Yesu makofi. Kitu kinarudishwa. Unajua naongea leo kila kitu kinarudishwa. Kwa maana umebahatika wewe uliyekuja. So kuna watu wengine tu wameona hivi, unaona wamesikia tu injili iko karibu, sitaji mtu, iko karibu hapo mbio. Ukizani unaweza ukakumbuka ukakimbia ukapishana na muujiza wako. Leo kuna muujiza wa kipekee. Haleluya. Yaani hata kama ningeweza kutamka tu neno mkae huko, iko neema kubwa sana. The name of Jesus. Name of Jesus. Tayari. Okay, unaitwa nani? Yeah, tokea wapi? Okay. Shika tumbo lako. Ni miaka mingapi ya mtu? Ana watoto ila anahitaji mapacha. Wangapi wa mapacha? Wawili, sio wanne. Wawili. Okay. Niguse mikono. Mikono yote miwili. Yes. Gusa tumbo lako sasa. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Mahitaji ya mama huyu ni kupata watoto mapacha sawa sawa na kinywa alivyokiri. Nami naachilia neema na baraka hii ya mapacha sawa sawa na neno ambalo umenena kwa ajili ya mtumishi wako, jinsi alivyotamka kwa ajili ya mtoto wake Samueli, ikawa hivyo, angepata mtoto wa kiume. Na hivi amenena pia Jesus. The name of Jesus Christ. Kuanzia saa hii ninafungua kizazi chako kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya kuzimu iliyokamata kizazi naiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kabisa roho ya ugumba na roho ya kukata tamaa Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ni sehemu ya uzima. In Jesus.